Kubwa kwa vijana, na niseme katika kipindi kifupi tunaanza kuona matokeo. Vijana wetu wamekuwa wakishiriki mashindano mbalimbali ya ndani na tumeona walikuwa wakifanya vizuri. Tumekuwa tukishiriki mashindano yanaitwa Chipukizi Cup Arusha kwa miaka mitatu mfululizo. Timu yetu ya under 15, under 17, under 20 za wasichana na wavulana zimekuwa zikidominate kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo mwaka jana tukapata nafasi ya kushiriki mashindano ya schools under 15, na tulipopeleka timu yetu ya kiume haikufanya vizuri sana, ilishia kwenye hatua ya nusu finali, lakini timu yetu ya kike ikawa inashinda kwenye mashindano yote na tukafanikiwa kuwa mabingwa wa Tanzania. Sasa baada ya kuwa mabingwa wa Tanzania, tukawa na jukumu la kuiwakilisha Tanzania nje. Na hiyo ikawa challenge kubwa kwa sababu sasa sio Fountain Gate tena, tunaiwakilisha Tanzania. Tunaenda kupambana na mataifa mengine yaliyoko Eastern Central Africa, ukanda wetu wa CECAFA. Na mataifa ambayo yameshiriki kwenye mashindano yalikuwa mataifa 8, lakini kwenye timu ya kwa upande wa wasichana walileta mataifa 7. Southern Sudan hawakuleta timu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine kubwa zaidi. Baada ya kuwa tumefanikiwa sana ndani na hawa mabinti zetu tunaowatengeneza, sasa tunajaribu kucompete na nchi zingine zilizoko nje ya Tanzania. So we had to prepare the team well. Tukajiandaa vizuri na tukaamini kwamba timu iko kwenye nafasi ya kushinda vizuri. Na tulipoanza tu mashindano, mechi yetu ya kwanza tulicheza na nani yule tumfunga goli 9, Burundi nadhani. No, Burundi alikuja, Burundi ndio tulimfunga goli 9, na tayari ikaanza kuonekana tofauti ya timu yetu na timu zingine, quality ya players, jinsi vijana wanavyocheza. Na tulipoweza kucheza mechi ya pili na Ethiopia na kumfunga goli 5-1, then watu wakaanza kuona this is the champion, kwa sababu tayari ilionekana tofauti kabisa. Ukiangalia maumbo ya watoto wetu, miili yao ilikuwa inaonekana ni midogo sana ukilinganisha na mabinti kutoka Ethiopia na binti wa Uganda, lakini bado quality ya mpira ule waliokuwa wanaonyesha ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo na sisi tukafarijika kwamba tumeweza kutoa bingwa wa Eastern Central Africa, ukanda wa CECAFA, na tukaanza kuona matunda ambayo tumeyaona katika investment. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuliwakilisha vizuri taifa na kuwa mabingwa wa CECAFA katika mwaka wa kwanza wa mashindano ambayo tumeshiriki. Sasa nije kwenye swali lako. Mshindi wa kwanza amepewa zawadi ya dola 100,000. Dola 100,000 ni fedha nyingi sana by all standard. Kwa sababu hata ukiangalia bingwa wa ligi kuu ya Tanzania hivi anapewa shilingi ngapi? Milioni 500 eh? Sasa kwa sisi mashindano ya muda mfupi kupewa dola 100,000 sio hela ndogo. Ligi yetu ya wanawake bingwa anapewa milioni 15 eh? Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata zawadi ya fedha nyingi, na clearly kwenye mkataba ule makubaliano yanasema kwamba fedha zile ni maalum kwa ajili ya kwenda kusaidia a school project. Kwa maana ya kwamba sasa lazima tuje na proposal ya project ambayo itafanyika kwa ajili ya kuendelezwa kupitia hizo funding. Na sisi tumefikiria kwamba itakuwa kwenye area zile zile, kwamba tupate kiwanja. Sasa tunafikiria tupate kiwanja cha nyasi bandia, alafu inategemea na cost itakavyokuwa, lakini kama tukipata some few hostels ambazo zitatusaidia sasa vijana wetu kupata muda mzuri wa kukaa kwenye hostels, ndio project tunayoifikiria. Kama fund hizo zitakuwa zitatosha kufacilitate hiyo project, ndicho kitu ambacho tunakifikiria kwa fedha hizo kuingia kwenye miradi hiyo. Lakini nataka niseme tu hizi fedha ni nyingi kwa kutolewa kwa wakati mmoja, lakini inawezekana investment tuliyoifanya mpaka leo ni kubwa kuliko hizo fedha ambazo zimepatikana. Nataka niwaambie tu kwamba hawa watoto wamepata scholarship ya kusoma bure kwenye shule zetu, na tuna watoto zaidi ya 30 wanaosoma bure kwenye shule zetu. Ada yetu kwa mwaka ni karibu 2.4 million.
Kwa watoto 30 maana yake ni shilingi ngapi hiyo kwa mwaka? Karibu milioni 72 hivi. 72, sio? Kwa hiyo kuna watoto wameanza form 1 mpaka wanamaliza form 4, 72 matatu zaidi ya milioni 200 na kitu kwa ada peke yake, lakini hujazungumza maandalizi, kuna coaches wamekuwa employed, kuna facilities tunanunua, wanashiriki kwenye mashindano mbalimbali, traveling na kadhalika. Kwa hiyo investment ambayo imewekwa ni kubwa sana ukilinganisha na hizo fedha ambazo zimepatikana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata, lakini sisi furaha yetu kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kushinda na kuiwakilisha vizuri Tanzania kwenye mashindano ya mashule.
Kuna watu walikuwa wanahisi kwamba fedha hizi sasa kama shule mngewaangalia wale wachezaji.
Naam.
Tumewahi kuona kwenye Ndondo Cup timu moja hapa hapa Dodoma mara baada ya kushinda kombe timu ikavurugika. Watu walikuwa wanatamani zile pesa zigawane. Nahisi kuna watu wanatamani pesa hizi zingegawanywa kwa wanafunzi. Unawaambia nini? Au kama kuna scenario kama hiyo imewahi kutokea, imeshatokea mpaka hivi sasa, ambao kuna watu wanatamani wale waliocheza wangepewa hizi pesa, unawaambia nini pia?
Cha kwanza niseme sisi tuna utaratibu. Kama nilivyosema tumewahi kushinda mashindano mengi. Tumewahi kushinda mashindano ya Chipukizi Cup na mashindano mengine. Wakati mwingine tukienda kwenye yale mashindano, kwanza kuna gharama ya ushiriki, kuna kuiandaa timu na kadhalika na kadhalika. Alafu mnapata kombe halizidi thamani ya 20,000 30,000. Mkirudi mnawapongeza vijana, mnawapa some allowance kidogo, mnawaandalia party ambayo gharama yake ni kubwa kuliko hata kale kakombe ambacho mmekapata. Kombe ambayo ungeweza kwenda kununua kwa 20,000 nikaliweka hapa, lakini gharama tuliyofanya tulioinkaa kwa ajili ya kuwaandaa watoto, kuwapongeza na kadhalika ni kubwa zaidi. Utaratibu wetu uko pale pale. Kama ambavyo mmeona tumewapa heshima mabinti zetu tangu wamechukua kombe lile. Tangu Dar es Salaam tumewaandaa vizuri, tumewapongeza safari nzima mpaka Morogoro, mpaka wamepokelewa vizuri Dodoma, na juzi wamepokelewa bungeni, sorry, na kwa meya, kwa watu wa elimu. Kwa hiyo tunathamini sana mchango wao, na bado kuna kitu ambacho tunaenda kufanya. TFF waliahidi ahadi yao na wameitekeleza, kwa tunaenda kuifanya kuiweka vizuri vile vile kwa mabinti zetu. Kwa hiyo kwamba tutazigawa kwa wanafunzi sidhani kama ni sahihi, kwa sababu clearly project yenyewe makubaliano yenyewe yanasema kwamba zile fedha ni kwa ajili ya kuendeleza school project iliyopo. Kwa hiyo hata kufika zile fedha zenyewe hazijafika, wala utaratibu wenyewe wa jinsi zitakavyokuja hatujaelezwa mpaka sasa, lakini maelekezo ni kwamba zitaenda kusaidia project ya maendeleo ya shule. Kwa ndicho kitu ambacho tunafikiria kufanya. Lakini hivi kama tukisema tunazigawa kwa nani? Tunazigawa kwa makocha ambao wameandaa timu lakini wamekuwa wakilipwa. Kuna timu ya wachezaji ambao walikuwa wengi wameandaliwa muda mrefu. Zile gharama za maandalizi kabla ya kufikia kuchukua huu ushindi nao, au unatoa gharama kwanza, ile faida ndio tunaigawa. I think watu wa mpira lazima wafahamu kwamba kabla ya kufikia kwenye kupata award there are a lot of preparations ambazo zimefanyika, na zote ni cost ambazo zimekuwa involved kuweza kufikia kule. Yes, tutawatambua wachezaji wetu ambao wamefanya vizuri, lakini sio kusema kwamba eti hizi fedha zitaenda kugawanywa wapewe wao.
Unaweza ukatupa scenario hiyo ambayo imetokea labda ya mzazi au vipi kutaka kujaribu kushinikiza labda mwanae afanye apewe hiyo pesa au apewe, au wengine wanatamani hata watoto wao watoke shuleni kama ulivyosema, at least kuwaweka watu wafahamu.
Ndio. Yeah, nadhani tangu tumepata ubingwa huu watu wamekuwa na perception kubwa na wamesahau mengine yote. Yani focus yao imekuwa kwenye fedha zile ambazo tumeshinda. Unfortunately hata viongozi wengine, baadhi ya viongozi wengine au watendaji wengine wa kwenye mpira wanaanza kuona kwamba tumepata Fountain Gate wamepata hela nyingi sana, na wanafikiri kwamba sasa kwa nini zisi. Kwa hiyo na wakati mwingine wanaanza kuona baadhi ya wachezaji na wazazi wengine wanaona sasa ndio wakati wa kutajirika, watoto wetu wameshapata fedha nyingi na tunastahili kupata sehemu kubwa ya hizo fedha. Kwa Kwa hiyo imetokea baadhi ya wazazi na baadhi ya watu wanafikiri kwamba watoto wao wanastahili kupata mgao mkubwa kwenye zile fedha ambazo zimetolewa. Let me be very clear, na naamini hata vilabu vingine, yes, tutawatambua kwa kuona kwa mchango ambao wamefanya, lakini sio kwamba eti zile hela zitagawa alafu kuna mtu mmoja alisema gawa katikati, wagawie watoto, nusu inayobaki fanya maandalizi. Na mtu mmoja hajajua kwamba vile tuna safari ya kuwapeleka watoto kwenye mashindano. Na nani atawalipia ticket mpaka sasa hivi haijulikani, accommodation kule itakuwaje. Bado hayo ni maandalizi na huu sio mwisho wa timu. Kuna maandalizi mengine yanatakiwa kuja next year. Vile tunataka kushiriki haya mashindano na tunataka tuwe mabingwa tena. Kwa maandalizi lazima yaanze sasa hivi. Kwa hiyo hii ni capital ambayo mmepewa kwa ajili ya kuwasaidia kufanya vizuri katika season zinazokuja. Yeah.
Kwa sababu umeshatoa ufafanuzi, nataka niulize utapeleka kwenye timu za wanaume.